Nyinyi mnasema ati nimeokoka, naenda mbinguni, namjua Yesu. Huyu Yesu wako hakusema uingie kanisa saa 12. Sawa sawa. Anakupa mpaka saa 4. Ukiamka asubuhi ufanye wantu hapa kwa sababu yeye anajali, si ndio? Ndio uje kanisani. Hiyo saa 4 amekupatia allowance, lakini hiyo saa 4 bado hiyo ya Mungu. Unaona hiyo saa 4 anakutaka kanisani, unataka ukate kitu kwa hiyo masaa. Ukweli mnaweza pelekana na Mungu, aidha ni kipofu. Mungu ambaye alikupa wewe macho na yeye haoni, akakuumba na wewe na masikio na yeye mwenyewe ni kiziwi. Lakini ukweli ni kwamba kama Mungu alikupa macho ambayo unatumia kuona, anaona vitu unamfanyia. Tunaelewana? Na wakati wa shida unalia mpaka unasema amechelewa, mbona ameruhusu imefanyika? Na akiangalia vile wewe unamtreat, anachoka. Tupatana, anachoka na wewe. Kwanza ikifika ni Jumapili ndio unaweka mipango mingi mpaka unamwibia masaa na unangojea akubariki na kudanganya. Kama hata unajua biashara yako ukienda umechelewa, umepoteza customer. Daudi, unaweza peleka sambusa saa 5 marikiti? Italala. Utarudisha nyumbani tukule. Saa ngapi? Which means unajua masaa ya kushika customer. Mbona usijue pia masaa ya kumshika Mungu ndio akuachie baraka? Bwana apewe sifa. Pia jua masaa ya kushika nani? Mungu akuachie baraka. We always unakujanga wakati Mungu ameenda. Utaishi kanisani ukimlaumu. Maana ile masaa unakujanga unapataka ameenda. Sawa na kufungua biashara yako late wakati customer ameenda nyumba. Ati hii biashara haina customer, unaweza dai hivyo. Timing yako. Lazima uwe na timing kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Vile wewe na Jimadu mna timing ya customers. Kwa nini mnataka mshike customers? Alex, si ndio akuachie pesa? Sasa na Mungu hautaki akuachie baraka, ni kwa sababu mna ignore Mungu. Bwana apewe sifa. Nadhani umeelewa kitu nimesema. Timing yako na Mungu ni sawa na mfanyabiashara, sawa na mtu ameajiriwa. Kwa Mungu ndio tunatoa kila kitu. Hata hiyo biashara ndio ifanye vizuri, unahitaji Mungu ndio upate hiyo kazi ulipata. Si ni Mungu alikupea? Mungu amekupea kazi, umerudi kumdharau Mungu, umedhamini kazi, anakunyang'anyanga hiyo kazi. Na akikunyang'anya unakaa siku nyingi bila kupata, maisha yanakuwa magumu. Sasa najua nilikupea kazi, bosi akawa mkubwa kuliko mimi, kwa sababu haoni ile heshima ulikuwa nayo kwake wakati ulikuwa unamlilia Mungu nipe kazi, na anajua yenyewe unahitaji kazi, akakupa kazi. Sasa umeheshimu bosi kuliko Mungu aliyekupea nini? Kazi. Na ni wewe unaonyesha kwa matendo yako. Tunapatana. Nani alikwambia Mungu ni kipofu, haoni vitu unafanya? Wewe vile umeingia hapa saa 5, wewe unadhani Mungu hakuona? Tunaelewana? Kama hakuona umeingia late, hata hawezi ona ukiomba. Unafungua biashara saa 5 ya usiku. Na unataka kuuza sukuma, una kibanda. Mchana wote wewe unalala unasema na msinisumbue. Saa 5 ya usiku watu wakiingia kulala, ndio wewe unabeba sukuma unaenda kwa soko. Na unaanza kuuliza, na siku hizi kwani customer ameenda wapi? Hivyo ndivyo nyinyi mnamfanyia Mungu kwa matendo yenu. Kitu amesema ndio hamtaki kufanya. Anasema tuanze ibada saa 4, maana yanakuwa hapa saa 4 kwa watu wengine. Prayer team anawatakanga hapa saa 2:30, wao wamefika. Na wao kwa kutii wanafanya hivyo. Prayer team umeingia hapa saa 3. Kwa nini? Ndio sababu anawapenda. Ndio sababu anawapigania, kwa sababu alisema 8:30.
Mnafika mapema mpaka mnakaa mnamngojea. Anasikia raha, ndio sababu anawapenda. Lakini ikija ni kwa Wakristo, garagalia. Wanaingia saa 4, wanaingia saa 5. Akisema saa 5 wao watakuja saa 6. Akisema saa 6 hao watu watafika hapa saa 7. Na unataka Mungu akubariki shwari. Alafu nasema ninamjua. Watu wangapi wanamjua? Tunaweka mikono hapa. Mmefanya vizuri. Tuko pamoja. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine. Siku ya Mungu unafaa uwe karibu na Mungu. Hii siku ya Mungu ndio wewe uko job. La shida ikitokea, Mungu nisaidie. Na Mungu alipeana hizi siku ili na wewe hata kama ni boss mwambie please, nina Mungu, nina abu. Yes. Yule Mungu alifanya nikapata hii kazi, huyo Mungu ananitaka siku ya utakatifu wake. Wewe unapatikana kanisani by chance kama hakuna kazi, si ndio? Sunday job ingekuwa leo pia wewe. Very good. Unajua lazima tuambiane ukweli, si ndio? Mimi nisema kwa hii mambo ya Mungu siweki urafiki na haina ukoo. Kwanza nikiweka urafiki ni wewe na Ari, sitakwambia ukweli. Siwekagi urafiki bwana. Sunday kama kibarua ingekuwa leo, ungeenda kutafutia watu wako unga, kwa sababu usipotafuta Mungu hawezi kupea. Naona mahali tumemweka Mungu, tumemkata mikono mpaka miguu, hana mikono ya kutusaidia. Lazima nitafu mpaka hii siku moja ameomba moja moja kwa siku siku wiki, unajua iko na siku 7. Ya kwanza ndio ya 7. Siku 6 fanya mambo yako. Kama kwa hizi siku 6 hukufaulu, hii ya 7 wewe mpatie Mungu. Mungu atashindwa kukupea chakula? Bwana apewe sifa. Anaweza shindwa kukupa chakula. Nairobi hii ni watu wangapi wamekufa kwa njaa wale umekutana nao? Niambie tu, kuna watano Kawangware, kuna watano Korogocho, kuna 12 Kibera. Walikufa kwa nini? Kwa njaa. Eti kwa sababu hawana kazi. Ushapata mmoja. Kazi kikosa, najaribu kumaanisha Mungu atatengeneza njia ingine ya kuhakikisha umepata kitu ya kuweka kwa tumbo. Tunapatana ama? Na ukilala njaa leo haimaanishi kesho utalala njaa. Si ushawahi lala njaa siku moja, ikizidi sana ikawa siku 2, lakini siku ya tatu Mungu akakutuka. Na hii kulala njaa yako wengine ni kumismanage budget. Mungu alikupatia 500, akajua hii 500 itakusukuma siku 3. Na wengine wenu kama mimi, hujakula nyama kwa siku kadhaa, na 500 ndio hii, ukaenda ukanunua nyama nusu. Na Mungu anajua wakati una pesa una survive na siku, na akajua hii 500 upate unga mfuko moja itakusukuma siku ngapi? 3. When the following day Tuesday hauna kitu, na Mungu alikuwa anajua Thursday ndiye atakupatia next meal. Hiyo Tuesday na Wednesday sikudanganya, utalala na njaa kwa sababu haikuwa kwa program ya nani? Ya Mungu. Alikuwa amekupea 500 akajua tutaonana Thursday. Juu Thursday anajua utakuwa na nini na kakitu. Na wewe umemaliza Monday ya jioni kwa kuambia ati Mungu atanipea hiki. Sawa. Tunapatana. Umepata pesa unanunua vitu haziko kwa budget. Yaani hazina umuhimu. Na Mungu anajua hii thao nimekupea, nataka kupeleka wiki mzima. Wewe kuona hii thao. Hey. Sijui ni sambusa ya Daudi, sijui ni mutura ya nani ya Jimadu, wewe kitu unasema kata ya mawe. Yeye anakata unajua. Vitu umenunua ziko kwa kikapu kidogo tu hivi. Ati juu jirani anakurigianga na mkate. Hata wewe unataka kupita umebeba nini?
Hii thao inafanya utalipia hiyo wiki ingine. Usijali. Hiyo wiki ingine utalipia. Ulipewa thao ukatumia vibaya. Ati kwa sababu huyu jirani ati yetu ndiye anakulaga nyama. Nitamuonyesha leo. Hapo ndio tunakosaniaga na nani? Na Mungu. Ndio naona Mungu akikupa pesa amepanga budget. Anajua budget yako. Wakati mambo iko chini anajua hii, wacha tu survive na hii mpaka tufikie baraka zako. Sawa sawa. Akikutrain vitu zingine, yeye anakufundishanga ulale kwa njaa ya kuonyesha siku utapata. Ukumbuke mtu akikwambia amelala na njaa inamaanisha nini? Sawa sawa. Sasa wewe unataka tu maisha ende mzuri na wewe unamjua Mungu. Atatrain nani? Si lazima afundishe nyinyi ambao mnamjua Mungu. Ndio unapata Makristo, maisha ya Mkristo ndiye anakuanga na changamoto. Kuna vitu Mungu anataka ujue ndio uweze kuishi na wanadamu wenzako. Tunapatana. Kwa hivyo wapendwa, lazima tumheshimu Mungu kwa kila kitu, kuanzia kwa masaa, kwa tithe, kwa maombi, mpaka kwa matendo. Sawa sawa. Ukiacha gap, vile niwaambia jana, ambayo niwakumbushe leo, ukimpatia shetani mwanya kama wa hii wembe, atafanya nini? Na master amerudia leo. Sawa sawa. Na ndiye alikuwa ameniambia niwaambie jana, shetani anataka umpatie tukakapu kanatoshana na wembe. Mahali wembe inaweza pita, imetosha aharibu maisha yako, akufanyie vitu mbaya. Ndio unaona ukijishikanisha na mambo ya Mungu, shetani anakutafuta, anataka kukutoa kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Ndio unaona anakuja polepole, anakutaka uchelewe. Ukimaliza umlaumu Mungu. Mungu akikosa kukubariki aanze kuonyesha, si unaona vile mpendwa amesema hapa, hizi shida zote kama Mungu yuko zinatokea wapi? Ambia mtu kama basi Mungu hayuko na shida haziko, basi Mungu hayuko, basi hakuna shida. Sio naamini hayuko Na kama Mungu yuko na shida zipo, tunafaa kutafuta mwenye analeta hizo, si Mungu ndio utampata. Tunapatana. Kwa hivyo sisi tunapatia adui nafasi kwa kuignore maneno ya nani? Ya Mungu. Tuliambiwa hapa tuitii sauti ya nani? Ya Mungu. Na tukafundishwa kuitii sauti ya Mungu ni wewe kufanya kile Mungu anataka ufanye. Sasa wewe badala ufanye kitu Mungu anataka ufanye, unataka kumpa reason. Tunaelewana? Unaona hata wale watu wamechelewa, nikiwauliza hawatakosa sababu ya kunipea. Huwezi kosa, huwezi sema, yaani pastor nadhani nimechelewa tu kwa kutaka. Shetani anataka kujustify. Wewe ujustify makosa yako ndio usiombe msamaha. Kwa sababu anajua dakika utajua, na yenyewe nimemkosea nani? Mungu. Utasamehewa na uhusiano wako na Mungu utaendelea kuwa mzuri. Anakuambia hapana, pastor ajui unatoka mbali. Tupatana. Kwani Mungu ajui unatoka mbali? Ni umbali gani? Mbona hiyo umbali una manage kufika kazi on time? Hiyo umbali una manage kufungua business on time. Ama hiyo tunaweza sema hiyo umbali, hizo sababu. Mbona hizo sababu hauzitumiagi daily kwa bosi yako? Ndio hata ukichelewa siku moja, bosi anajua yenyewe una kipingi time. Lakini wewe kuingia kanisani before time ni rare, isipokuwa prayer team. Hao washirika wa kawaida ati afikeko kanisani mapema awangojee ndio ibada ianze. Hiyo ndio kitu hawezi kubali. Afadhali nifike late than nifike mapema. Shetani anakuambia si lazima. Unajua ukichelewa anajua kitu wewe utapoteza. Wewe ndio hujui kitu utapoteza. Sio ukichelewa mali kitu unajua kitu utapoteza. Na huwezi kubali. Alafu sasa naye adui anajua hivyo, ukichelewa kwa mambo ya Mungu anajua unapoteza customer wako ambao ni baraka zako. Lakini wewe kwa sababu ukija kanisani unaonaga ni kama hakuna kitu umekuja kufanya. Na kwa Mungu ukikuja vile umekanyaga hapa lazima utoke na nini? Na baraka. Baraka si lazima pesa. Uzima wa mwili wako ni baraka kutoka kwa nani?
Kwa sababu laana, Biblia inasema ni ukose chakula, magonjwa, uonewe, upigwe, unyang'anywe vitu zako. Sio ni laana. Na baraka ni uwe na kitu na kiwe chako peke yako. Wewe huoni hiyo kama ni baraka? Kuwa na nyumba mahali unaweza weka kichwa yako. Wewe huoni hiyo kama ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. So shetani anakuambia hata ukichelewa kanisani, you lose nothing. Si ndio? Si bora uwapate. Anakuonyesha ni kama unakuja ibada, unakujia watu. Sawa sawa. Yeye anataka kuonyesha si ni watu wenzako unataka wakuone. Hapana, unakuja hapa usikie neno la nani? Ujenge uhusiano, unataka kujua Mungu anasema nini ili urekebishe, uendelee kuishi na nani? Na Mungu. Hauji hapa kwa sababu ya mwanadamu atakupea nini? Wale mnakujanga hapa tushawachangia ukatoka hapa na 500. Si unakujanga unatoka vile ulikuja, kitu tunajua ni umetoka na baraka za nani? Za Mungu. Ya kwamba kitu unaenda kufanya Mungu akubali iende vizuri. Yes. Mpaka tena Jumapili ingi tena uje tuombe na wewe, tujifunze kile Bwana anataka tujifunze. Ukishasikia ukirudi nyumbani kuna kitu umeelewa kwa Biblia. Na Jumapili ya leo walifunza kitu fulani. Walisema kitu fulani ni mbaya. Mimi nilikuwa nafanya hivi na sikuwa najua ni makosa. Wakati wamesoma hiyo mstari nikapata kumbe sikuwa najua, nilikuwa nimepotea. Hizo ndio sababu ya sisi kuja hapa kila Jumapili. Hauji hapa kwa sababu sisi tunakutaka uje. Na maanisha hakuna kitu tunakupea. Tunakupeanga neno la nani? La Mungu. Ili urekebishe vile unaona leo nimewaamkia. Master alikuwa anawaangalia na lazima awaongeleshe kwa sababu mnamchukiza mkiingia masaa imepi, na yeye alifika hapa mapema. Na ni ukweli anajua kuna vitu ndani ya maisha yako anafaa kufanyie, lakini umekuja umechelewa, afanye nini? Kwa sababu sijua kanisa ni nyingi. Sasa zinamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ni lazima akutane pia na watu wengine. Kuna wengine ibada yao inaanza saa 5. Nyinyi mnaanza saa 4, anataka afike hapa saa 4, ajue ni wangapi wamefika, ajue ni nini wanashughulikiwa, alafu aende mahali tena wanaanza ibada saa 3. Tena afike hapo, watu wafike, angalie ni wangapi wamefika on time, ashughulikie wale wamefika on time. Akimalizana nao, kuna wengine wanaanza ibada yao saa 6. Sijui kama mnajua hapo hivyo. Ukuma ushago. Lazima pia afike wapi? Hapo. Kwa nini afike hapo? Kwa sababu ni yeye anaabudiwa hapo na watu wanakuja kwa sababu yake. Amewaruhusu pia waanze saa hiyo saa 6. Kuna wengine wanaanza saa 8 na hajawakataa. Anajua watakuwa mpaka saa 12 ya jioni. Sasa anaenda hivyo na utaratibu. Kuna wale wanafika saa 12:30 kanisa, lazima pia awe hapo kuhakikisha amehudumia kila mtu. Tunapatana? Kwa hivyo lazima kama tunadai tunamjua Mungu, ni lazima sisi wenyewe tukae chini tuangalie vile tunapelekana na huyo Mungu. Kama vitu ninafanya zinaambatana na mapenzi ya Mungu. Je, nikienda kanisani ninaenda kwa sababu namtaka Mungu ama ninaenda kanisani ndio nisikosee watu wasiniulize maswali mengi? Tunaelewana? Maana kuna wale umekuja kanisani si kwa sababu ndani ya moyo wako unataka mambo ya Mungu. Hapana. Ni kwa sababu hawa watu wanataka niende kanisani, wacha niende ndio labda mambo yangu ikue mzuri. Unatakiwa umjue Mungu kwa sababu ni Mungu alikuumba, na tangu utoto ni Mungu alifanya ukuwe mtu mzima. Hapo umefika. Tu wakati ulikuwa mdogo, mzazi wako alitaka Mungu akusaidie kama ni magonjwa upone, alikuwa anaomba kila wakati ukue mtu mzima. Sasa umekuwa mtu mzima, Mungu amekosa thamana ndani ya maisha yako. Shetani anakutaka ufanye vitu mbaya, na huyo shetani ndio unafuatana na yeye usiku na mchana, na kazi yake shetani ni kuharibu maisha yako, alafu wewe unampa nafasi.
Anataka unywe, ulewe, uibe, udanganye watu, na hizo vitu ndio wewe unaona ni mzuri. Na ukishamaliza kufanya hivyo, mfano ni kama mwizi akiiba ashikwe, tushaona vile wanafanywa na mob justice. Hakuna mtu anakuanga na huruma na nani? Na hivyo ndivyo shetani anataka maisha yako yawe.